You with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant, usikue na kiburi. Tenda wema, kuwa mkarimu, share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara. We extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this, because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal, nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami, na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale, na mimi naelewa hivyo, na I have already taken remedial measures. Usikuwe na wasiwasi askofu, maybe when you come back in another 6 months there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes. But Bishop, potholes is a small problem. Zamani kufika hapa ilikuwa masaa, almost a whole day. Nasikia ilikuwa hata karibu masiku. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, mambo yanazidi na kuwa better than what we had. Na lakini mimi pia nataka niwaeleze ya kwamba mbali na kutengeneza hiyo barabara na tuitengeneze vizuri, barabara haikwami hapa Maralal, bado tuko na Baragoi, bado tuko na Wamba pande ile, si ndio? Na ndio nimeketi chini na viongozi wenu hawa na tumekubaliana na wao ya kwamba sasa imefika wakati Ya kuanzisha hii barabara kutoka hapa Maralal kwenda mpaka Baragoi.